Karibu tena mtazamaji.
Na bunge limeidhinisha hoja inayoharamisha majadiliano, uchapishaji na uenezaji wa taarifa zinazopigia upatu mahusiano ya kimapenzi ya watu wa jinsia moja humu nchini.
Kwenye mjadala uliosheheni hisia kali, wabunge waliitaka serikali kuu kukariri kujitolea kwa taifa hili kudumisha maadili ya kitaifa na kulinda kizazi cha sasa dhidi ya tamaduni za kigeni ambazo ni kinyume na katiba ya nchi hii.
Watu wanaoenda kinyume na maumbile, yaani mashoga na masagaji. Mashoga ni wale wanajamiana wanaume kwa wanaume, na wasagaji ni wale wanajamiana wanawake kwa wanawake, almaarufu kwa lugha ya Kimombo lesbian. Hebu tuanze na utamaduni, Mheshimiwa Spika. Utamaduni wetu haukubali. Kabla nifikie katika dini, nitasema utamaduni wetu wa Kiafrika, asili zetu hazikubali. Hii ni tabia hata mnyama hayawani hafanyi. Mnyama mwenye sura mbovu zaidi, fisi, hana tabia ya kama ya binadamu ambao wanafanya hivi sasa.
Lakini watakwambia siku hizi sayansi imeendelea, unaweza ukuwe na jinsia moja, lakini utatumia sayansi uweze kupata mtoto. Haya ni mawazo ambayo ni ya kishetani na hatuwezi kuyakubali.
Lakini Mheshimiwa Spika, tuendelea kutiwa kasumba ya kuchukia kila kitu ambaye ni kizuri na kununua zile ambaye ni vibaya. Na sasa Mheshimiwa Spika, wamechukua hatua nyingine kwamba sasa miswada inakuwa ni sharti mfanye hii ndio tutoe misaada fulani. Na mimi nataka kusema Wakenya wenzangu, wabunge wenzangu, afadhali tuwe maskini jeuri, afadhali tufe njaa, manake Mwenyezi Mungu hakutuumba tufe njaa. Afadhali tufe na shida zetu zile zingine zote, lakini tusije tukaambiwa hapa na mbeberu kwamba tuweze kupitisha miswada, tuweze kukubali maneno ya ushoga na usagaji ili waweze kutupa misaada.
Jumapili tukaombe, hayajatutosha. Kutakuja kuwa na siku ya usagaji duniani. Hayo pia yatakuja na ni lazima tufanye nini? Tuyakubali. Haya siyaoni katika kitabu chochote cha Mwenyezi Mungu, lakini sisi tuyatukuza kwa sababu ya kuhitaji misaada.
Tangu zamani, wakati wa maumbile, Mungu akiumba mwanadamu, haikuwa hivi. Na kwa hivyo inatakana tuende katika maumbile na tujiulize, Mungu alikusudia nini?
Isiwe watu wanakuja kutukandamiza sisi hapa kama Wakenya, tuweze kukubali mswada huu kwa sababu ya umasikini wetu. Sisi hatutauza utu wetu kwa sababu ya pesa.